Kwanza manake mwanzo nilitambulishwa kama mjumbe wa mkutano mkuu, lakini niseme mimi ni afisa utumishi halmashauri ya wilaya ya Kibaha na leo namwakilisha mkurugenzi kwenye msafara huu. Huyu ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha na kituo cha kazi alichopangiwa kwa maana majukumu ni kata ya Ruvu. Sasa kabla sijaeleza mchanganuo wa upangaji na ikama ya watumishi inakuwaje, lipo jambo la kitaifa ambalo yeye analitekeleza ambalo limeagizwa kwa mujibu wa taratibu. Labda kwanza ningeomba mwenyekiti angeeleza mfumo wake mzima wa namna ambavyo amepata uelekeo wa kufanya kazi, alafu mimi nitakisaidia kikao kueleza namna ya watumishi wanavyogawanywa kwenye maeneo ya kazi. Ningeomba kwanza aeleze vizuri ili mumuelewe na sote tuelewe dhana ya kwa nini yuko pale, alafu mimi nitachukua nafasi yangu ya kueleza utumishi ikama inazungumzia nini,
Kata ya Ruvu, naitwa Edkon. Ninafanya kazi kata ya Ruvu na kituo cha Ruvu Darajani checkpoint. Pale kunakuwa na kazi ambazo zinanihusu mimi kuangalia mifugo ambayo inaweza ikatoroka kuingia kwenye wilaya ya Kibaha, ambayo inaweza kushuka pale labda wasiweze kuendelea na safari wakaingiza mifugo huku kwetu. Kwa kuwa kulikuwa na tamko la mkuu wa mkoa la kuzuia mifugo isiingie kwenye mkoa wa Kibaha. Sasa pale kuna kitu kama vile yani wanashusha mifugo ambayo inapumzika. Wengine badala ya kushusha kupumzika huwa wanatoroka. Sasa nilipelekwa pale kwa ajili ya kuzuia hali kama hiyo.
mfumo mzima wa mgawanyo wa watumishi kazini kwenye maeneo ya kazi, hasa kwa kuanzia kipengele hiki ambacho kimezungumzwa cha mtu mmoja kuwa na kituo kingine cha ziada. Kimsingi kwenye utumishi wa umma kuna kitu kinaitwa ikama. Ikama ni takwimu za watumishi kuendana na uhitaji wa eneo husika. Sasa kama halmashauri, kama idara ya mifugo inatakiwa iwe inajua wanatakiwa watumishi wangapi kwa idara yao kwenye halmashauri nzima. Sasa panapotokea mapungufu ya watumishi kukidhi idadi sawa na maeneo yanayotakiwa kufanyiwa kazi, mwongozo unaelekeza na utaratibu unakuwa wazi. Mtumishi huyu anaweza akapewa jukumu la ziada ili mradi kila eneo majukumu hayo yaweze kukamilika mpaka hapo ambapo ikama hiyo ya eneo husika itakapokuwa imekamilika baada ya kupata vibali halali vya kuajiri watumishi wa kada hiyo. Kwa hiyo kwa tatizo la mifugo kama ambavyo amesema ambaye yuko kwenye eneo hilo, yeye ni mtumishi kwa idara ya mifugo kata ya Ruvu. Baada ya kutokea agizo la kiongozi wa serikali kwa maana ya mkuu wa mkoa, wakati ule kuna wimbi la watu la mifugo kuhama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, na kwa sababu ya utaratibu wa idara ya mifugo kuzuia watu hao wasiende eneo lingine, akaongezewa jukumu la kwenda kufanya ukaguzi hapo. Kwa hiyo katika utumishi wa kawaida unatakiwa utengeneze utaratibu wa utendaji wa kazi wako ambao utakuwa wazi kwenye watu unayewahudumia ili uweze kukidhi mahitaji. Sasa yeye kwa mujibu wa maelekezo, kwa mujibu wa utaratibu, manake ana namna anavyopanga ratiba yake ya kazi ambao wasimamizi wake wa kazi wa karibu watakuwa wanatambua na kumonita utendaji wake wa kazi katika mfumo mzima wa kazi kwenye maeneo yake. Nafikiri niishie.
Tumemwajiri mtumishi kufanya kazi katika kata ya Ruvu. Tunayo Ruvu. Sasa ameongezewa tuseme jukumu lingine la kimkoa, lakini sina halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Kwa hiyo jukumu lingine aliongezewa na ofisi ya mkuu wa mkoa kukagua iko kituo cha mifugo. Hilo ni jambo, lakini sisi kama Kibaha hatuna mtumishi anayejitolea kwenye sehemu yetu. Watendaji wa vijiji wote wameajiriwa, yeye mwenyewe ameajiriwa, na wengine wote wameajiriwa na analipwa mshahara na serikali. Kwa hiyo sasa hilo lingine ambalo alisema, maanake kama yeye ni anasaidia mifugo isiingie ndani ya mkoa wa Pwani. Sasa hilo si jukumu la halmashauri ya wilaya ya Kibaha.
Sawa, hebu kwa utaratibu unapompeleka maeneo mengine na huko anatoa na mshahara ni ule ule, posho ni zile zile, au kuna kwa na nani na nyongeza? Anadai posho ipo hamna, lakini lazima walipe. Wakienda tu kukagua miradi lazima walipe. Sasa huyu umempangizia nini kituo kingine. Je, utaratibu unasemaje? Ikiwa sisi tukienda kukagua miradi yetu yenyewe tuliitengeneza, bajeti tumepitisha wenyewe, lakini tukirudi tunasaini posho. Sasa huyu ambaye tumempa majukumu mengine, utaratibu ukoje? Ndio tunataka tujue, lazima tuseme.
Mimi ninalipa mshahara ule ule mmoja, sina posho nyingine yoyote.
Na utaratibu unakuwaje? Sema kwa mujibu wake wewe, kwa mujibu wala siogopi, sema.
Utaratibu wanaelewa viongozi, mimi siwezi kuelewa vizuri. Wewe wenyewe ndio wanajua.
Sasa usiposema utaratibu hivi ili watu wakubwa waondoke nao tumalize hiyo hoja, kwa sababu lazima
Taratibu za kiutumishi ziko pale pale, kwamba kama inastahili kupewa posho napewa posho,
kwamba okay, lakini bado posho ni zile zile.
ni zile zile kila siku.
Mkurugenzi libebe. Utaratibu ndio hivyo hivyo mzee. Nyinyi mkienda kukagua mbona mmepeana posho kwenye miradi? Vinginevyo tutakuwa twende wao tusiite hapa hiki chama cha wakulima na wafanyakazi. Kama mzungumzii maslahi ya wafanyakazi hatuna faida yote kujiita iko chama.